Kutoka katika jiji la Mwanza inaripoti M24 Online Media leo majira ya saa 4 asubuhi, kundi la vijana ambao wamekusanyika na kuingia mtaani ikisadikika ni wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga, kwa kushirikiana na watoto wanaoishi katika mazingira magumu, leo wameingia mtaani katika jiji la Mwanza na kuanza kurusha mawe kwenye milango ya maduka na kusababisha watu wenye wafanyabiashara wa maduka kufunga maduka yao takriban kwa masaa mawili, huku wakilalamika wakidai kwamba maeneo waliotengewa hayana biashara na wamefirisika kutokana na kuto kufanya biashara katika maeneo hayo. Hivyo wameamua kurudi mtaani na kushinikiza serikali ili iweze kuwaruhusu waweze kufanya biashara katika maeneo yale ambayo walikuwa wamefukuzwa awali. Na hii taharuki ndivyo ilivyokuwa hivyo. Ukiangalia kuna wamachinga ambao wameshikilia mawe, visu, mapanga. Ilikuwa ni taharuki kubwa kweli kweli. Tushuhudie kipi ambacho kilitokea. M24 Online Media tumewatafuta wamachinga wenyewe na kuweza kuzungumza nao nini ambacho wanakilalamikia na sababu zipi zilizopelekea mpaka kuingia mtaani na kuleta vurugu na taharuki kubwa katika katikati ya jiji la Mwanza.
Kwamba serikali itamke wazi kama imefikia hatua ya kuwagawa Watanzania kwa grade, hawa wa mjini, hawa wa polini, hawa wa kushinda njaa, hawa wa kula. Imefikia mwisho, tuheshimiane. Sote ni Watanzania, tuna haki katika nchi hii. Wao ni viongozi, wanakula wanashiba, sisi tunakufa na njaa. Kwa kuanzia leo hii sisi tunaofanya biashara ndogo ndogo tutafanya biashara mjini kama walivyo watu wengine wa Tanzania wengine, na sisi ni Watanzania kama walivyo wao. Ninyi ni waandishi, hampajui bango la zeni. Mkitoka hapa muende kule kilomita 14 kutoka mjini kati. Unauza vitu kama hivi hivi, utamuuzia nani kule polini? Tumezeeka, mimi ukiniangalia vina miaka 70, sio? Ni mdogo, ni shida za njaa. Kwa tunawaomba watuvumilie, na sisi tuna haki. Magari mazuri wanatembelea wao, mishahara mizuri wao, posho kubwa wao, wanashindana kuiba. Kwa tunaomba tuvumiliane, na sisi tutafute mia mia zetu watustahimilie. Kama hii kazi ni haramu, watupe kazi zingine. Na tunawastai sana, sio kama hatujui. Jukumu la kutoa ajira ni la kwao, wameshindwa. Watutafutie ajira, kama hii mashirika ni haramu, watafutie kazi. Ni hivyo ndugu yangu, inatosha. Shabani Idi Abdalla, namba ya simu akitaka nitawapa, nakaa hapo Mlimani.
Kwa jina naitwa Chausiku Ndege Mwita. Ni mamalishe, nina miaka huu mwaka wa 15. Kuanzia kwa Mkapa, kwa Kikwete, kwa Magufuli nafanya hii biashara. Biashara tuko tu, marais wengine walikuwa wanakuja wanafukuza hivyo hivyo miezi miwili, watu wanarudi barabarani. Riziki tunaendelea kupata. Lakini sasa hivi watu hawafanyi biashara makoroboi, maeneo yaliyopelekwa sio rafiki na biashara. Watu hawauzi, watu wamefilisika, waume zetu wametukimbia. Ha? Yaani hapa kinachotakiwa mkuu wa wilaya wakae mezani na mkurugenzi wapange maeneo ya wafanyabiashara rasmi. Mgambo wanawakimbiza, sasa tunaenda wapi na tunatoka wapi? Sisi tuna watoto wanasoma, haya watoto waende mashuleni. Leo hii tunakamata watoto wasomi, watoto waende mashuleni, hela hamna, hali ni ngumu. Sisi tunaomba watenge makoroboi, dampo na nani na makoroboi, Sala, dampo, makoroboi, Kariakoo. Kama ni wa round about jamani, basi walindwe wasipange. Kama wanaona ile sehemu ni hatarishi kwa wafanyabiashara.
Kwa majina naitwa Revocatus Dominic, ni machinga ambaye nafanyia biashara zangu hapa Makoroboi. Kwa leo kilichotokea ilikuwa muda wa saa 4 asubuhi baada ya machinga kuja kufanya shughuli zao katika eneo lao la Makoroboi. Baadaye ikatokea viongozi wa polisi na mgambo wakawepo pale kwa niaba ya kulinda usalama, lakini machinga wakiwa wanataka Kwa niaba kupata mrejesho, kwa sababu tuliambiwa tuandike barua kupeleka kule kwa mkuu wa mkoa, baadaye watatuletea majibu. Kilichofanyika ni kwamba imepita siku 3 bado majibu hayajafanyaje? Hayajaja. Baada ya hapo sasa machinga wakataka kujua hatima kwamba barua tulizoambiwa tunaandika majibu yake ni yapi. Baada ya hapo hakuna majibu yaliyotoka hapo. Sasa kilichotokea pale baada ya hapo sasa ndo machinga wakaanza kutaharuki, kwa nini tunaandika barua zetu na majibu hayaji? Baada ya hapo sasa ndo vurugu ikaanza. Tutaendelea katika njia sahihi kama walivyotuambia kwa tuandike barua, tufanye hivyo njia hizo tuone kama zile zitafanikiwa, ili tuone tukae kwenye usahihi.
Kilichopo hapa ni kwamba katika maisha yetu hii unayoiona tunadunduliza ndio inayosababisha yote hayo unayoyaona yanatokea, kwa sababu tuna shida. Njaa imehama kutoka tumboni imeingia kichwani, ndio kilicholeta yote hayo. Maana hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akavumilia njaa, na njaa ndio inayoleta ugomvi. Kwa hiyo naombeni hivi, awe mkuu wa wilaya, kuanzia ngazi ya mkuu wa wilaya, yeye anayekataa watu wasifanye kazi, kwa kweli tunaumia. Mwambieni huyu mama naye angalau hii habari imfikie, tupate dira na sisi ni wanadamu. Alikuwepo yule baba kipindi kile, hakuna aliyekuwa anasumbuliwa, kila mmoja hakulalamika wala hakukuwa na ugomvi miaka yote mitano. Leo hii wameanza tu miaka miwili tu kelele Tanzania nzima. Sasa tufanye nini sisi wengine? Serikali wao waache wamachinga wafanye shughuli zao. Hakuna kelele aina yoyote itakayotokea baina yetu sisi na wao. Maana hao mgambo wanaotumwa kweli, wakati mwingine wao wanatumwa, lakini wanatumwa kwa kitu ambacho kwa kweli hata wao hawajui. Ndio maana wao wanaumia na sisi tunaumia. Na hata Samia kama anatusikia, kwa kweli angebadilisha kauli yake. Kwanza kauli yake ya kwanza ilisema hivi, watu wapangwe. Kupangwa mtu na kuondolewa ni vitu viwili tofauti. Na sisi wote ni Watanzania kama wao. Sio wao wako kule kwenye ngazi ya juu, kiyoyozi kwa sana, msosi mwingi, nyama naletewa, wewe mimi na wewe, nyama nani atakaye kuletea? Mimi mpaka nije hapa nihangaike ndipo nitafanya nini? Naomba mfikisheni habari hizi. Tunaumia kwanza njaa. Njaa tulionayo jamani ni kubwa. Kwanza juzi wametufukuza watoto, tutapeleka kama mimi mtoto wangu amekwama kwenda form 1, najua watakuja kunikamata. Lakini ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya haya. Sasa mtu unakamatwa, unafukuzwa. Ndugu yangu yuko hapa, huyu hapa. Naye mnamuona ni mlemavu. Mimi tuko hapa na wengine wote hawa. Achana swala la ulemavu. Hebu ingiza mwanadamu mwenzio awe kama wewe ili wote tuwe sawa.
Kwa jina naitwa Alex Moshi, ni mfanyakazi wa Makoroboi. Hii issue ya machinga imeathiri watu wengi, hasa wenye maduka sisi. Maana wakija huku wanawapiga migambo mawe, wanawapiga migambo mawe huku, wakikimbia migambo wakuja watupiga sisi wenye maduka huku. Kwa hiyo sisi ndo tunaoathirika hapa mara nyingi. Kwa hiyo nashauri serikali watengenezee mazingira mazuri wa wafanyabiashara, maana wanateseka. Huko walipopelekwa wanadai kwamba wafanye biashara. Wafanye biashara, ndio maana narudi mjini hapa ili wapate na nini kipato. Alafu isitoshe ukiangalia wana familia, wanalisha familia, wana michezo, wanacheza vikoba wengine. Kwa hiyo hawana sehemu ya kujikimu tofauti na hapa mjini. Maana hapa ndo biashara ipo. Maana kule walipopelekwa asilimia nyingi hawafanyi biashara. Ndio maana warudi kupambania mjini hapa. Kwa hiyo ningependa kuishauri serikali watengeneze mazingira hapa mjini. Kuna maeneo humu hivi kama hapo kwenye road, kwenye barabara, kwa mfano kwenye barabara kwenda kwa mkuu wa mkoa hapo. Hiyo barabara ndio iko wazi. Paliojificha humu ndo angewatengenezea mazingira labda wafanyie biashara.